Kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wananchi, nataka niungane na viongozi wa dini walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo afya njema na kutuwezesha kukutana hapa jijini Manispaa ya Kigoma tukiwa na afya njema kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura baada ya kuwa nitakapofanya kazi ya uzinduzi hapa muda mfupi ujao. Niendelee kupongeza wananchi wa mkoa wa Kigoma, mmejitokeza kwa wingi kabisa mkiongozwa na kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa kuja kushuhudia tukio hilo la uzinduzi huu. Ushiriki wenu na ushirikiano wenu. Nataka pia nipongeze tume kwa ujumla wake kwa kushiriki pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuandaa maandalizi haya ya uzinduzi huu. Maandalizi haya ya uzinduzi ndio mwanzo wa kuanza kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi muhimu la kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ikiwa ndio mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wana Kigoma, viongozi wote mlioko hapa wa vyama vya siasa, kutoka tume yenyewe, na kujitokeza kwa wingi kuanzia siku ya leo baada ya uzinduzi wangu hapa, ili uende kuboresha taarifa yako na pia uanze kuhamasisha Watanzania wengine kwenda kuboresha taarifa, kujiandikisha upya na kubadilisha vituo pale ambapo inabidi. Viongozi hawa watatu wana imani kubwa na Watanzania kwamba zoezi hili tutalitekeleza kwa pamoja na kwa weledi na hasa kwa uzalendo tulionao wa Tanzania kwa taifa letu. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo litaanza leo ni muhimu sana kwetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Zoezi hili lina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanapata na kutumia haki yao ya kikatiba. Lakini vile vile umuhimu wa zoezi hili unatokana na ukweli kwamba hii ni hatua muhimu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwaka 2025 hapa nchini. Lakini pia kutokana na uwepo wa kundi kubwa la wananchi waliopata sifa ya kiumri tangu uchaguzi uliopita, zoezi hili ni muhimu kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wapya. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022, inakadiriwa kuwa jumla ya wapiga kura wapya 5,586,433 wataandikishwa. Hawa ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu uliopita na ambao watatimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Maboresho ya daftari la mpiga kura, mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, hii ni fursa muhimu kwa wapiga kura ambao kwa sababu moja au nyingine kadi zao za mpiga kura zimepotea au kuharibika au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi, na wanatakiwa sasa kufika kwenye vituo na kujiandikisha upya kwa wapiga kura ili kuboresha taarifa zao na kupatiwa kadi mpya itakayowezesha kupiga kura. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakadiriwa kuwa wapiga kura wapya, wapiga kura 4,369,531 watakwenda kuboresha taarifa zao. Idadi hii si ndogo kwenye zoezi la kupiga kura, na hivyo nitoe rai kwa kila mpiga kura aliyeandikishwa mwenye uhitaji wa kuboresha taarifa, iwe kwa kurekebisha taarifa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefanya maboresho ya mifumo yake ambayo yatawezesha wapiga kura waliomo kwenye daftari la mpiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao kupitia mfumo wa kielektroniki ambao pia utamwezesha kila mmoja kuweza kujaza taarifa zake. Chaguzi zetu Zote, huu wa serikali za mitaa wa mwaka huu na wa mwakani, chaguzi zote zitakuwa huru na haki. Kwa hiyo Watanzania mtembee mkiwa mnajiamini. Tumieni fursa ya ongezeko la vituo ambavyo tumesogeza zaidi kwa wananchi mpaka vitongojini, kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kufanya maboresho mapya au kuhamisha. Tunaposema kuhamisha, inawezekana mwaka 2020 ulijiandikisha ukiwa Kagera Muleba, sasa umeamua kuja Kigoma Ujiji na utapiga kura hapa. Kama hivyo ndivyo, nenda karekebishe, hamisha jina kutoka Muleba, hamishia hapa Ujiji ili upige kura Ujiji. Ndio maana ya kuhamisha. Kwa hiyo fanyeni hivyo kwa wale ambao mmehama maeneo, mmeenda maeneo mapya, nenda mkaboreshe daftari lenu.
Karibu, karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu katika eneo hili la uzinduzi. Hiki ni kituo cha kuandikisha wapiga kura cha shule ya msingi Ujiji. Utafanya mambo matatu. La kwanza, utaweka kiganja kwenye kishikwambi. Wenzetu wote mliokaa maeneo hayo tuangalie kwenye skrini, tutaona kinachoendelea. Baada ya kuweka kiganja, tutaona namba zinaonyesha mwaka 2004 hadi mwaka 2024. Huo ndio muda ambao daftari lilianzishwa hadi leo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakaa kushuhudia zoezi la mtu wa kwanza akiandikishwa katika kituo hiki kwa niaba ya vituo 40,126 vya Tanzania nzima. Hiki ni kituo kamili, kina mawakala na watendaji wa uboreshaji. Sasa tuko tayari utizindulie rasmi daftari letu kwa kiweka kiganja.